Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli kwamba mtoto mwenye uwezo huthaminiwa zaidi kwenye familia kuliko wengine?
Kwanza imenitokea mimi katika familia yangu kitu kama hicho. Wakati tunasoma mimi na dada yangu tulikuwa ni maisha ya kawaida tu, ila kwa maisha ambayo tumepitia ni magumu, ila the end of the day dada yetu alikuja akapata kazi. Tulikuja kutengana na baba yetu, so tukajitenga, yani sijui kama nimeeleka vizuri eh?
Ndio tunasikia.
Ya, tukajitenga, wazazi wakawa wako pembeni, alafu sisi tunakaa peke yetu, tukafight tunavyojua sisi wenyewe. Dada yangu alianza kutoka. Before that nani, wazazi wetu walikuwa hawana hata habari, tukizungumzia baba mzazi, maana mama alishafariki miaka ya nyuma. Kwa hiyo baba alivyofariki, mama alivyofariki, baba akaoa mwanamke mwingine, tukatengwa. Tulikuwa si watu, ila dada alivyokuja akapata kazi, akawa na mafanikio. Sasa yule mzee ambaye ni baba yetu sisi mzazi, samahani kama ananiona, samahani,
Nakutazama
Mpe vidole vyake.
ila kama unaniona leo hii nazungumza mwanao na mchana, alikuwa hatuthamini wote, ila siku hizi yeye ndo namba moja kumpigia simu dada, kumuuliza unaendeleaje, sijui na anataka vile vile hela, anamwambia naomba unitumie hela matumizi, naomba unitumie 500,000, laki ngapi?
na mchana
Wale wakati kwenye shida alikuwa hahusiki. Unaona, kwa hiyo inamaanisha kwamba mtoto anapokuwa ana kitu anaonekana ni mtu.
Hata kwenye familia ya kwako wewe mwenyewe, mtoto akiwa na akili kuliko watoto wengine utampenda yule?
wote wote
Ah, wapi? Lazima utaanza kumpenda yule mwenye akili anayefanya vizuri.
Lakini kwa nini wakati wote ni watoto?
na
Wote ni watoto, sasa utafanyaje?
Kwa nini? Kwa nini lakini?
Yaani lazima mimi ninao.
Wewe una watoto? Okay, katika huo mfano wako unampenda yule ambaye ni juu kidogo zaidi kuliko yule mwingine?
Yaani hiyo nimesemea tu kwamba inategemeana kutokana na akili ya mtu, lakini uwepo wa kumpenda yule ambaye ana akili zaidi kuliko yule mwingine upo.
Yeah.
Unaona, lazima utaona kwamba huyu ambaye uwezo wake ni mkubwa, lazima utampendelea tu. Yaani hiyo ipo, utake usitake, ipo.
Mimi bana nishangaa siku moja naenda kwenye pahala ilikuwa na shughuli, sherehe inaitwa. Sasa nashindwa kushangaa, kaka mkubwa kabisa anatumwa dukani, anaambiwa kamata hela kalete betri.
Na dogo.
Anatumwa tu na wazazi pale, alafu ule mdogo yuko pale anashikilia funguo ya gari hivi
Ukienda hata kwetu huko Uchagani, huko Moshi huko, yaani mtoto mwenye pesa anathaminika kuliko yule ambaye hana kitu. Tena kule ndo yani wamezidi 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 kiasi kwamba wale wazazi wenyewe sasa inafika kipindi unakuta hata mtoto anampiga hata babaye kutokana na babaye kutokumheshimu yule ambaye hana kitu, anamheshimu yule ambaye ana kitu.
kwenye
Unajua umeongea swali ndio nilikuwa nataka kuja huko. Sasa hii kutokana na wazazi kumpendelea mtoto fulani inajenga mitazamo ama fikra ya aina gani kwa watoto wale wengine kwa hapo baadaye? Kwa sababu katika kuna mfano mmoja watoto wenzake walimuua ndugu yao kuona kwamba anapendelewa
anapendwa
Yes.
na baba. Sasa hii inajenga mitazamo gani?
kwa baadaye.
Hususan baadaye.
Hiyo kwa kweli mimi inajenga mtazamo ambao wale watoto wenyewe hawatajisikia kwanza vizuri, kwa sababu wanaona yani mwenzetu tuko sawa, tumezaliwa wote sawa, lakini yeye anapendelewa, yeye anaheshimika, akija pale nyumbani yeye ndio kila kitu, lakini sisi tuko hapa miaka yote hamna chochote, hatuheshimiki. Wanaweza wale watoto watumie mbinu wamuue ndugu yao.
Ninapoona mwenzangu anapendwa zaidi kuliko mimi au anathaminiwa zaidi kuliko mimi, huwa inaleta chuki, kwa sababu najiuliza nimekosa nini? Ni kwamba ni pesa? Kwa sababu hujui mimi kesho nitakuwa nani. Naona eh? Sasa ninapokaa najifikiria, nauliza, najiuliza maswali, kwa nini nakuwa hivi? Napata jibu kwamba okay, kwa mimi nakuwa na chuki kwamba yule mzee yule fulani, ipo siku, ipo siku. Sasa na hiyo chuki ni mbaya. Unapotengeneza chuki, chochote kinaweza kutokea. Ndio kama nilichokuwa nasema wenzangu hapa, unaweza ukafikia hatua unataka kumuua hata mtu yani. Unaweza ukamuua ndugu yako au mzazi, chochote kinaweza kikatokea.
Ile makati ya kucheka ama kufurahi, kurubudika, garai sasa imefika. Twende tukafurahi.
Mimi nimetoka ndani mzee kutafuta kile cheti sijakiona.
Usishike mkono.
Mimi nimepata kazi, nimeambiwa nipeleke vyeti. Sasa cheti chenyewe kile cha darasa 7 kipo ndani.
Cheti mguu ananiuma, siwezi kwenda kule.
Twende ukanitafutie.
Cheti gani bwana kelele? Ah! We mwanangu. Mwanangu, mwanangu.
Mzee huyo bwana.
Ah! Ah!
Vipi baba?
Nipendeza wewe mtoto kijana.
Nipendeza lakini baba, hii sio kanuni yetu bwana eh. Mimi nilikuja kwa kitu hichi.
Moja.
Shamba ile ya Nkataumbo kubwa hii.
Ndio.
Unabidi unipe.
Ngoja, nikukatie samba nikukatie nikukatie.
Unikatie lile kubwa nifungue kiwanda. Godola dodo.
Twende, twende nikakukatie, twende.
Eh?
Sikia.
Sinishike wewe.
Sasa nisikushike vipi baba? Kwanza kabla hujaenda mimi mwenyewe nataka shamba ile la bondeni kama vipi?
Nini wewe? Samba gani?
Sile la bondeni nilime.
Panda. Ta wewe na nguvu ya kulima. Twende nikakukatie samba hapo.
Nikuelewa lakini sasa sikiliza, tulia pale kwanza chini.
Ndio. Kweli.
Nitakuja siku nyingine. Sasa ngoja nikuache kidogo na ugolo hapa.
Na ng'ombe nikupe?
Mse.
Kalete nani unga.
Unga tena nitakamatwa na polisi bwana unga bwana.
Wacha, eh? Unga ugali.
Oa dogo, nenda kachukue unga.
Na mtuma wewe na hela.
Gani? Sasa si mdogo wangu nenda kachukue.
We nyamaza, mdogo mtu na hela zake wewe mdogo.
Basi kama sina hela na hii ndio hela yangu na sirudi mpaka na mimi niwe na hela.
Ha, we, tabala tabala.
Utaona. Na sirudi.
Nitaua mtu kabla sijaua.
Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza.
Nitaua kabla sijaua.
Sikiliza.
Nikusaa mimi ama sio mimi? Aya, tunaweza furahi jamani, jamani. Mbona mnaendelea tu kucheka? Mada yetu inaendelea.
Kwenye ukoo wetu sisi tuko watoto sita. Kati ya watoto sita msichana yuko mmoja, wavulana tuko watano. Na kati ya hao mmoja ndo mwenye uwezo ambaye yuko Mwanza. Lakini tatizo linakuja kitu kimoja, kila tunapoomba kwamba tugawie hii mirathi angalau tuweze kujikimu sisi, yule bwana anaweka juu. Miaka iliyopita kama mitano, kaka yetu yule, unaona?
Yule bwana ndo nani tena? Ah, okay.
Na kazi.
Sasa miaka kama mitano iliyopita tulienda pale nyumbani tukaweka bango kwamba shamba hili linauzwa ili sisi tuweze kugawana ambao hatuna kitu. Unaona? Yule bwana aliposikia, yule kaka yetu aliposikia kwamba kuna mtu anataka kununua, alimpigia simu na akazuia eneo lile. Sasa akasikilizwa yule kwa sababu ana nini? Ana uwezo kuliko sisi ambao hatuna uwezo. Lakini mpaka leo sisi tunahangaika. Kama mimi sasa hivi na ugonjwa wa moyo na figo, sasa hivi naenda Muhimbili, sina hili wala lile. Lakini yule bwana hawezi hata kupiga simu zaidi. Leo hii nina miaka karibia 6 niko Ifakara na nimemwambia wewe nikifa hata kwenye kaburi langu usifike.
Sasa unajua
Unaona? Nakushauri sasa kwamba hili linategemeana na moyo wa mtu mwenyewe.
yeah.
Inawezekana mtu mwingine anaweza kukusaidia, mtu mwingine asikusaidie. Lakini kama wewe moyo wako uko hivyo, hata kama ungepewa ushauri wa namna gani, sidhani kama unaweza kubadilika.
Mimi nadhani ni kuwashauri au na kuwaambia vile vile kwamba wanachokifanya si sahihi.
Na kikubwa ni wazazi kujenga misingi imara kwa watoto wao tangu wakiwa wadogo, yaani waweke katika mazingira sawa ya kutokuwabagua. Haijalishi kwamba huyu ana akili sana kuliko mwenzake ndo ampende yule mwenye akili. Yaani wote wawe sawa kuanzia wakiwa wadogo mpaka wakiwa wakubwa. Na mimi hapo, yani hawataweza kutengana huko mbele, wataendelea kupendana tu kama kawaida.
Ni kweli usiwe na upendeleo katika watoto.
Ndio, na hapa ndio maana naambiwa hivi, wale kama wanapendelea, baadaye utakuja wewe msasi ikikufa, utaacha watoto watang'oana majino.
Umeona eh?
Yule ambaye ni hela atachukiwa sana na wale wengine kwa sababu ulikuwa wanapendelea. Wazungu wanasemaje? Kanyodoi, kwamba kwa nini? Ndio wazungu wanasema hivyo.
Huyu bwana wewe mzungu akikusikia atasema wewe muongo.
Kwamba nitenye kilengeza hiyo.
Hiyo kinini?
Hiyo kilengeza hiyo kanyodoi.
Kichekoslovakia ama Kichekoslovakia hiyo.
Kilengeza hiyo, na yule naye anacheka.
Iko Kichekoslovakia.
Bwana nicheka kwani hiyo nikosea ama nipatia? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo. Toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesa takuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu.
Na kweli kabisa Masai. Na kama ungependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema tatizo la kuchangia vitanda kwa wamama wanaojifungua ni kubwa kiasi gani? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Kwa sababu anapokuwa ameshare vitanda hauwezi kujua nani huyu mwenzake ana magonjwa gani.
Huduma nyingi tu bado wanapata matatizo. Yaani mpaka wanaposikia labda hivi na hivi na hivi ndio watu kidogo wanapata mwamko.
Inaweza likamletea matatizo kama magonjwa ya kuambukizwa hivi.
Serikali mimi naishauri waongeze vitanda mahospitali.
Kwa kweli mimi sijafika hospitali Lakini najua haliwezi kukosa.
Sawa Masai, baada ya hiyo basi wewe unaona kitu gani kinaendelea?
Naona kwamba kitu ambaye inaendelea ni mimi kusisitiza pale kwamba wale ambao wanatembelea mitandao ya kijamii waingie YouTube waandike Minibuzz Tanzania, utazame kipindi yetu hapo bila matatizo. Engaraijwa kwa leo, mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.